بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد أن حميد الله سبحانه وتعالى kumsalia na kumsalimu Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika darsa yetu ambayo huwa tunakwenda nayo kila siku ya Jumatano kwa kipindi cha Ramadhani, ilikuwa ni tafsiri ya Qur'an, lakini tukaonelea kuna mambo manne lazima yazungumzwe. Jambo la kwanza lilikuwa hukumu zinazofungamana na al-i'tikaf. Alhamdulillah, tukalielezea jambo hilo kwa kadri ya aliyotukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika palikuwa na hukumu au ahkam zinazofungamana na Lailatul Qadri. Kadhalika Sheikhuna Alwalid Abu Arqam Ali ibn Mas'ud hafidhahu Allah ta'ala ameelezea kwa sharh yenye faida adhima jamma. Na nukta ya tatu ilikuwa ni zakatul fitri, ndio hii ambayo taelezea mimi leo, na asli ilikuwa ni ya Sheikh Abu Atiya Abu Bakr, Allah mhifadhi, lakini amedharurika, nimelibeba mimi. Tabakia ahkamu al-eidain na nukta ya mwisho ambayo biidhnillah tabaraka wa taala ataelezea Sheikh Abu Arqam, Allah mhifadhi. Na leo tutatumia risala hii ahkamu zakati al-fitri ambayo wamekusanya, kuna mkusanyiko wa khutba na mihadharat ya Sheikh Abi Abdullah Muhammad bin Said Raslani hafidhahu Allah ta'ala. Na hii risala nimeituma katika grupu la MASJID AISHA, kwa yule ambaye ana simu na ana wasaa wa internet anaweza kaidownload kisha tukaenda pamoja. Ambaye hana, ni ahkamu hizi kuzisikiliza kisha kuzifanyia kazi. Qala bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحكام زكاة الفطر، حكم zinazofungamana na zaka ya fitri. Badaa, ameanza biwakti zakati alfitr, wakati wa kutolewa zakatu alfitr. Zakatu alfitri ni zaka inayotolewa baada ya mfungo wa Ramadhani.
Na hii zaka haifungamani na mali, inafungamana na nafsi na kiwiliwili. Na inaitwa zakatul fitri kwa sababu ya mafungamano yake na kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, na hutolewa siku ya al-fitr, ndio maana ikaitwa zakatu al-fitr. Waqil, na panasemwa imeitwa zakatul fitri, al-fitru min al-fitrati, maumbile. Al-fitratu ni maumbile, ni zaka inayohusu umbile la mtu. Kwa ni dhima iliyo juu ya kila kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala waliotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala faqad shara'a Allah ta'ala lana fi khitami shahrina hadha shahri Ramadan, kwa hakika ameweka sheria Allah ta'ala juu kwetu sisi katika kumalizika kwa mwezi wetu huu wa Ramadhan, an tuadda zakatul fitri qabla salati al-Eid, kutekelezwa zaka ya fitri kabla ya sala ya Eid, itolewe zakatul fitri kabla ya sala ya Eid. Fa amma hukmuha, ama hukmu yake, fa innaha fariidatun, hakika yake zakatul fitri ni faradhi, ni wajib. Faradhaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala almuslimin, aliyoifaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya Waislamu. Wama faradhahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au amara bihi, na kile ambacho amekifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam au amekiamrisha, falahu hukmu ma faradhahu Allah ta'ala au amara bihi, hukumu yake itakuwa na sawa na hukumu ya alichofaradhisha Allah ta'ala na alichokiamrisha Allah ta'ala. Amru Allah huwa amru rasul wa amru rasul huwa amru Allah azza wa jalla. Hawafarikishi baina ya Allah na Rasul katika awamir. Qala ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii mtume, atakayemtii mtume kwa hakika amemtii Allah. Waman tawalla, na atakayekengeuka, fama arsalnaka alaihim hafidha, hatukukutuma Muhammad wewe juu yao uwe ni mwenye kuwadhibitia na kuwahifadhia. وقال تعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, na atakempinga mtume baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kwa kile ambacho yeye amekielekea, wa nuslihi jahannama, na tutamuingiza jahannam, wal'iyadhu billah, wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Waqala ta'ala wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, na anayokupeni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na anayekukatazeni kutokana nalo komeni nalo. Ni dalili hizi tatu anazoonyesha kwamba amri ya mtume ndiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala man tajib, nani ana wajibu wa kutoa zakatul fitri? Nani atawajibika kuitoa zakatul fitri? Qala wa zakatul fitri fariidatun ala al-kabiri was-saghir, zaka ya fitri ni lazima juu ya al-kabir, mtu mzima ambaye anao uwezo wa kujisimamia, ameshabaligh na ana uwezo wa kujisimamia na ana familia mathalan. Wasaghir, na mdogo aliye chini ya baligh au aliyebaligh ambaye hawezi kujisimamia, pia na yeye ni faradhi kwake yeye. Wadhakar, na mwanamme, waluntha, na mwanamke, wote ni wajibu kutoa zakatul fitr. Walhurri, na muungwana, Muungwana maana yake ni mtu ambaye aliye huru, asiye mtumwa. Walabdi, na mtumwa pia ni wajib na yeye kwake yeye zakatul fitri min almuslimin, katika Waislamu. Hao wote waliotajwa, alkabir wassaghir wadhakar waluntha walhur walabd, sharti wawe Waislamu. Wakiwa si Waislamu, la tajibu alaihim, haiwajibiki juu yao. Bidalil qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri min Ramadan, zaka ya fitri baada ya Ramadhani, sa'an min tamrin, pishi ya tende. Saa ni pishi, pishi ya tende. Au sa'an min sha'irin, au pishi ya ngano. Ala al-abdi wal-hurri, juu ya mtumwa na muungwana. Wadhakari wal-untha, juu ya mwanamme na mwanamke. Wasaghiri wal-kabir, na juu ya mdogo na mkubwa. Min almuslimin. Walhadithu fi sahihain, na hadithi imo katika sahihi mbili. Ni dalili juu ya wajibu wa zakatul fitri, na wajibu umeingia kwenye tamko lake alilosema faradha Rasulullah, amefaradhisha, bimaana aujaba, amewajibisha, lazima litekelezwe hilo kwa hawa waliotajwa. Kisha akasema wala tajibu anil hamli, wala haitawajibika kutolewa zakatul fitri ujauzito, mimba haitolewi. Anakusudiwa aljanin, mtoto aliye tumboni mwa mamake. Huyu mtoto si wajib kumtolea zakatul fitri muda wa kuwa hajazaliwa. Alladhi fil batni, ambaye yumo tumboni. Illa an yutatawwa biha anhu fala ba'sa, isipokuwa mtu akitoa kama ni ziada sunna, basi hakuna ubaya, fadhila atapata. Si wajib kumtolea zakatul fitri mtoto aliye tumboni aliyekwisha puliziwa roho miezi minne. Aliye chini ya miezi minne si wajibu wala sio sunna, sababu sio kiumbe huyo aliye hai. Aliyetimiza miezi minne, nufiqat alayhi ruh, pamepulizwa roho kwake yeye, ni sunna, istihbab, at-tatawwu, ziada ya fadhila. Lakini asiyetoa kumtolea ujauzito halaumiwi na sheria. Faqad kana amiru almu'minin, alikuwa amiru almu'minin Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, yukhrijuha anil hamli, alikuwa akitolea zakatul fitri ujauzito, yani mimba, aljanin aliyetumboni mwa mama yake, kuonyesha kwamba hii ni sunna ya khulafai rashidin, ni mwenendo wa makhalifa waongofu. Amman tuadda hii zakatul fitri, nani anayetekeleza? Waliowajibika tunafahamu ni hawa waliotajwa. Hawa ni wajibu watoe, mtu mzima na mtoto mdogo, mwanamme na mwanamke, muungwana na mtumwa. Lakini nani anatoa katika hawa? Nani anatoa hii zakatul fitr? Wayajibu ikhrajuha an nafsihi, mtu atawajibika kuitolea zakatul fitri nafsi yake baada ya mfungo wa Ramadhani, ikishaandama mwezi wa Shawwal, kabla ya sala ya Eid ataitolea nafsi yake zakatul fitri. Wa amman talzamuhu, na atamtolea kila yule ambaye talzamuhu mu'natuhu, panalazimika kwake yeye mtu huyo kusimamia mahitajio yao. Kila ambaye unasimamia hitajio lake utamtolea. Kwa hiyo baba analazimika hitajio la mkewe, amlishe, amvishe, Ampe makazi, huyu atawajibika amtolee. Kadhalika watoto wake aliyowazaa na kuwalea ambao anawasimamia yeye chakula chao. Kadhalika ikiwa anasimamia chakula cha baba yake na mama yake, anawalisha na kuwavisha. Kadhalika ikiwa ndiye wewe unasimamia matumizi ya ndugu yako, mdogo wako, unasimamia matumizi yake wewe, kama ni kaka unakaa naye nyumbani, wazee hawana uwezo wa kumsimamia, wewe ndio unamsimamia, na yeye hana uwezo, utamtolea pia, kwa kuwa kumelazimika mahitajio yake kwako wewe, pia utamtolea. Min zawjatin, mke, au qaribi, au mtu wa karibu yoyote. Baba yako anaingia, mama yako, watoto wako, ndugu zako. Ikiwa ni mjomba wako pia unasimamia matumizi yake kutokana na hali yake, pia utamtolea na mfano wake. Lakini idha lam yastati'u ikhrajaha min au an anfusihim, ikiwa wao hawawezi kutoa kwa nafsi zao, hawawezi kutoa kwa nafsi zao. Mathalan, unakaa na kaka au ndugu yako, lakini ni mfanyakazi anayelipwa, anakaa kwako na anakula chakula chako, lakini anafanya kazi, anaweza kujisimamia, huyu atatoa mwenyewe. Mtoto wako unakaa naye kwako, lakini ameshaoa tayari, ana na mkewe, anafanya kazi yake, lakini anakula kwako, atajitolea yeye, atamtolea na mkewe, kwa sababu wao wanaweza. Je, watoto uliowazaa na mke ukiwa wanaweza kutoa, je watoe wenyewe? Fa in istata'u fal aula, ikiwa wanaweza ni bora zaidi. Watoto na mkeo ikiwa wanaweza ni bora zaidi kwa wao, an yukhrijuha an anfusihim, kujitolea wenyewe. Mama watoto nyumbani, kila ukimwachia matumizi anaweka mwenyewe hakiba yake, hakiba yake. Ramadhani inamaliza, anayo shilingi 200,000 yake, na yeye kitamgharimu pesa ndogo sana kutoa, kama wapo tutaona ni bora. Lakini je, ni wajibu kwake kutoa? Khilafu baina ahlul ilm, wapo waliosema ni wajibu kwa sababu khitabu imekuja kwa kila mmoja katajwa. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, riwaya sadaqat alfitri, riwaya zakat alfitri min Ramadan, kisha akatajwa ala alkabiri wassaghir wadhakari waluntha walhurri walabd, dhukir fi alhadith binafsi. Na hapo wanasema hapana, si wajibu kwake, bali yule atakayesimamia mumewe, lakini akitoa mwenyewe ni bora, lakini wajibu nabakia kwa mumewe. Na waliosema kwamba atoe mwenyewe, mume akiamua kumtolea amuombe idhini, nataka nikutolee mimi mke wangu. Jazakumullahu khair. Liannahum almukhatabuna biha asla, kwa sababu wao wenyewe wamekhutubiwa katika asili ya hadithi, wametajwa katika asili ya hadithi. Lakini kauli hii ya kwamba ni wajibu wajitolee wenyewe itakuja kukinzana katika al-abd, mtumwa. Je, mtumwa katajwa? Je, naye ajitolea mwenyewe? Mtumwa anamiliki mali? Kisheria mtumwa hamiliki mali, sababu mali yake ni mali ya bwana wake. Mali ya mtumwa ni mali ya sayyidi wake. Kenda kufanya kazi huko mtumwa akapata mshahara, akija kwa bwana wake, mshahara wake ni mshahara wa bwana wake, akabidhi kwa bwana wake, sababu yeye ni mtumwa katika sheria. Kwa itakuja kugongana hapa kwa mtumwa. Wala tajibu ala illa ala man wajadaha fadilatan zaidatan amma yahtajuhu, na wala si wajib kutoa zakatul fitri kwa hawa waliotajwa, illa isipokuwa ala man, juu ya yule ambaye wajadaha fadilatan zaida, amepata katika zakatul fitri ziada, fadhila kwa maana ziada, amma yahtajuhu, katika lile hitajio lake, min nafaqati yaumil Eid, katika matumizi ya siku ya Eid, wa lailatihi, na usiku wake, mchana wa Eid na usiku wa Eid, matumizi anayo, ikatokea ziada. Sasa ziada hii ndo ataitolea zakatul fitri.
Lakini yeye hana zaidi ya matumizi ya usiku wake na mchana wake, huyu si wajib kwake yeye. Sakata alwajib, umedondoka wajibu kwake yeye. Lakini anayo ziada, atatoa ziada ambayo imezidi. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata ziada, illa aqalla min saa, isipokuwa ziada iliyopatikana ni chini ya pishi, akhrajahu, ataitoa. Ataelezea pishi ni kitu gani hapa mbele. Lakini mathalan katika chakula chake imezidi nusu kilo, ndio ilozidi ya chakula, hiyo ataitoa. Lakini sharti mtu huyu asiwe anasifikana kwa sifa ya alfaqr walmiskin. Tutaelezea mbele biidhnillah tabaraka wa taala. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kwa kiwango mnachoweza. Kwa maana muogopeni Allah na mcheni Allah kwa kila hali ulionayo. Anayeweza kusali kwa kusimama anasali kwa kusimama, ndio istitaa yake. Hawezi kusimama anaswali kwa kukaa kitako, ndio istitaa yake. Hawezi kukaa kitako, atalala kwa mguu, kwa upande wake kwa ubavu wa kulia, ndio istitaa yake. Hawezi, atalala kifudifudi, hali ya kwa kaelekeza miguu yake kibla, ndio istitaa yake, na mfano wake ndio istitaa ya kusudiwa. Kwa hiyo toa kile ambacho kadri ya uwezo wako ambao Allah anakukadiria. Wa liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum biamrin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ninapokuamrisheni amri, fatu minhu, iendeeni hiyo amri, mastata'tum, kadri muwezavyo itekelezeni, kama fi sahihain. Walhikmatu min sadaqati alfitri, na hikma ya sadaqati alfitri, hikma ya kuwekewa sheria. Kwa nini sheria hii ya Uislam imeweka zakatul fitri au sadaqatul fitri? Walhikmatu min sadaqatil fitri dhahiratun jidda, na hikma ya sadaqatul fitri ipo wazi mno, kila mmoja akiulizwa atajibu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika urfu ya watu na wanaelewa. Wa min dhalika, na miongoni mwazo, fiha, ndani ya zakatul fitri, ihsanun ila alfuqara, ni kuwafanyia wema mafakiri, wa kaffun lahum ani sual, na kuwazuilia wao kuomba, fi yaumi al-Eid, siku ya Eid, unawatosheleza, ighnauhum, unawatosheleza kwamba leo msiombe, chakula ni hichi hapa. Liyushariku al-aghniyaa fi farahihim, ili washirikiane na matajiri katika furaha yao, wasururihim, na bashasha zao, bihi, kwa siku hiyo. Waliyakuna idan liljamii, na iwe idi furaha kwa watu wote, asipatikane mtu mwenye sononeko la roho yake. Siku ya Eid ni yaumu alfarhi wassururi walhubur likulli muslim alladhi samma fi shahri au sama fi shahri. Kwa isipatikane mtu ana sononeko la roho, sina cha kukila leo. Imewekwa sheria zakatul fitri, kila mmoja afurahi. Wafiha, na ndani ya zakatul fitri, alittisafu bi khuluqil karam, kusifikana mtu kwa tabia njema, tabia ya ukarimu, wa hubbil muwasat, na kupenda kusaidia na kunusuru. Kimpa mtu amsaidie. Wafiha, na ndani ya zakatul fitri, tathiru as-saim, wa min ahammi al-hikma, min ahammi al-muhimmat min hikami zakat al-fitri hadhihi al-hikma, tathiru as-saimi, kumtoharisha mfungaji na kumsafisha, mimma yahsulu fi siyamihi, kutokana na yale yaliyopatikana katika funga yake, min naqsi, mapungufu. Kuna mapungufu yaliyopatikana katika funga yake mchana na usiku wake, walaghwi, na upuuzi, wa ithmi, na uovu, labda alitokanana na mtu au alimkejeli mtu au alimdharau mtu au kadha au kadha au kadha.
Amdan au nasiyan au jahila, kwa maksudi muda mwingine au kwa kusahau au kwa ujinga, akafanya jambo ambalo laenda kinyume na adabu siyam, adabu za funga. Akitoa zakatul fitri itaziba mwanya uliopatikana katika funga yake. Hii ni fadhila na ni hikma ambayo yarejea faida kwake yeye mfungaji na mtoaji zakatul fitri. Wafiha, na kwenye zakatul fitri, idhaharu shukri ni'matillah, kuna kudhihirisha shukurani kwa neema ya Allah biitmami siyami shahri Ramadan, kwa kule kuwafikishwa kutimiza funga ya mwezi wa Ramadhani, wa qiyamihi, na kusimama qiyamu layli ndani ya mwezi wa Ramadhani, wa fi'li ma tayassara min al-a'mali as-salihati fihi, na kumshukuru Allah kwa neema ya kukuwafikisha kutenda yale yaliyokuwepesikia wewe katika matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna aliyekuwafikisha kusimama qiyamul layl, hakuna aliyekuwafikisha kusoma Qur'an ndani ya Ramadhani ukahitimisha mara tatu, mara nne, mara tano. Hakuna aliyekuwafikisha kutoa sadaka na vinginevyo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhrajuka zakat alfitri shukran lah, kutoa kwako zakatul fitri ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، أنا سمع ابن عباس، فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri tuhratan lisaimi, ili mtoharishe mwenye kufunga, min allaghwi, kutokana na laghu. Allaghu wanafasiri wanachuoni katika hadithi hii, makusudio hapa ni alkalamu albatil, maneno ya batili, ima maneno ya bid'a au maneno yasiyokuwa ya sawa katika dini. Warafathi, na rafath manake ni alkalamu radiyya, maneno machafu, alfahish, maneno machafu, matusi, kusimanga na mfano wake. Kwa hiyo huenda akakupitikia alikuudhi mtu, ukaja juu kwa hasira, kamwita mpumbavu wewe, mjinga mmoja wewe, na mithili ya maneno kama hayo, ashatu au sab au ta'an, ukamtukana ukamvunjia heshima yake. Sio wajua manjiani watu wanapitana. Jana pale roundabout ya Amani watu wamepigana haswa roundabout ya Amani, ngumi wamepigana. Kisa nini? Msongamano ule wa magari. Na mbona subiri hataki dereva. Huyu katoa funguo, kutoka funguo dereva katoka na kona katoka ngumi. Waislamu wanapigana, wamefunga. Na ndio funga, njaa labda imewashika na kiu, hasira na kwa zipo karibu. Kiguswa kidogo tu basi umeripuka. Allah tuhifadhi. Wa tu'matan lilmasakin, na chakula kwa ajili ya maskini. Zakatul fitr ni chakula kwa ajili ya maskini. Faman addaha qabla as-salah, atakayetekeleza na kutoa zakatul fitr kabla ya sala ya Eid, fahiya zakatun maqbulatun, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salati, na atakayetekeleza kwa kuitoa baada ya sala ya Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka na sio zakatul fitr. Tutaona hapa katika wakati wa kuitoa. Akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah wa huwa hadithun hasanun. Wa jinsu alwajibi fi alfitrati ay sadaqati alfitri, na aina ya wajibu kwenye fitra, kwenye sadaqatul fitri, aina ya chakula gani kinatolewa? Huwa ta'amul adamiyin, ni vyakula vya kibinadamu anavyokula, anachokula mwanadamu, min tamri, tende, au burri, au ngano, au urzi, au mchele, au zabibi, au zabibu, au aqiti, au maziwa yaliyoganda. Aqit wa huwa al-labanu al-mujaffaf, na ni maziwa yaliyokauka yameganda, alladhi lam tunza zubdatu, ambayo hajatolewa lile futa lake, maziwa yaliyoganda, fili ya jibini. Ila ghairi dhalika min ta'ami bani adama, na vinginevyo katika vyakula vya binadamu vinavyotolewa zakatul fitr. Kwa haifai kutoa zakatul fitr nguo, haifai zakatul fitr nguo au kinywaji. Pelekea watu kreti za soda, zakatul fitr yangu hii. Ni taam, sio sharab.
Tutaona mbele pia ameeleza mwenyewe, haina haja kutoa maelezo sana. Wadalilu an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri min Ramadana, zaka ya fitri ya Ramadhan, sa'an min tamrin, pishi ya tende, au sa'an min sha'ir, au pishi ya ngano. Wakana ash-sha'ir, na zilikuwa ngano wakati huo, yauma dhaka, wakati huo, min ta'amihim, katika vyakula vyao. Kwa vile vyakula vya watu wa mji, ghalibu quti ahli albalad, kile chakula chotumia zaidi watu wa mji ndio utatolea zakatul fitr. Kama mji huu wao chakula chao ni sembe, wao ndio chakula chao, utawapa unga wa sembe, zakatul fitr yao ndio hiyo. Hawa mchele wa Zanzibari huambii kitu kwa mchele, basi tutawapa mchele. Nimefahamika? Kwa chakula kinachotolewa hapa ni kile kilichozoeleka kwenye watu wa mji huo. Watu wa mji hao wao chakula chao ni ngano, basi tutawapa ngano. Wao ni tende, tutawapa tende na mfano wake. وقال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه كنا نخرج يوم الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, tulikuwa sisi tunatoa siku ya fitri katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم sa'an min ta'ami, pishi ya chakula. Hiyo nukta waweza ipigia mstari kama lakini mna PDF. Sa'an min ta'ami, pishi ya chakula. Wa kana ta'amuna, na kilikuwa chakula chetu wakati huo ash-sha'ira, ngano, wazabiba, zabibu kavu, walaqita, maziwa yaliyoganda, watamra, na tenge. Wa hadha akhrajahu al-Bukhari fi as-sahih. Wasa'u, na pishi katika sheria arba'atu amdad, ni vibaba vinne. Walmuddu, na kibaba, hafanatun, ni hafana. Hafana maana ni ile kobwe unalobeba. Bikaffai rajul, ya viganja viwili vya mtu almu'tadi, mtu mzima aliyekamilika. Alkaffain, viganja viwili, ukakamata huku na huku, kisha ukachota ikajaa hapa. Hii ndo kinaitwa kibaba kimoja. Sasa hivi viwe vinne ndo pishi moja. Sawa, tia pishi ya kwanza kijae mpaka juu, sio pige panga, najaa mpaka juu. Tia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Fa arba'atu amdad sa'u, vibaba vinne ni saa moja. Fasa'u arba'atu amdad, pishi moja vibaba vinne. Wantabi, zingatia lakini almuddu kinakusudiwa an ta'khudha bikaffaika mil'ahuma, ni kuchukua kwa viganja vyako vilivyojaa, ujaze mpaka juu yani. Fahadha muddun arba'atu amdadin saa, ikiwa itakuwa ni kibaba kimoja, vikiwa vinne ni pishi moja. Sasa kumwambia mtoto mdogo, hebu pima hapo, mtoto kadogo cha miaka 7 10, hebu pima hapo vibaba vinne tupate pishi moja. Ah, ittaqillah yako wewe mtu mzima uliokamilika. La yujizu ikhraju ta'ami albahaim, haijuzu kutoa chakula cha wanyama. Sio katoa chakula pumba, toa pumba za wanyama. لأن النبي صلى الله عليه وسلم فرضها طعمة للمساكين, sababu Rasul sallam amefaradhisha chakula kwa maskini, la lilbahaim, si kwa wanyama. Kama hii pumba kilo 2.5 au kilo 3, toa kwa ng'ombe wako kwa ajili ya maziwa, ndio zakatul fitri yangu. Utakuwa huna adabu. Wala yujizu ikhrajuha min athiyab, wala haijuzu kutoa zakatul fitri nguo, beba nguo kapeleka. Walfurushi, na alfurush manake ni magodoro au ingia vile vile usati. Walawani, vyombo, peleka vyombo, glasi, zakatul fitri yangu, haijuzu. Walamtiati, na chochote. Alamtia manake ni matumizi ya vitu vyovyote vinaingia majumbani, alamtia. Wa ghairiha mimma siwa ta'ami aladamiyyin, na chengine chochote kisichokuwa chakula cha binadamu. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farada min at-ta'am, sababu Mtume sallam amefaradhisha chakula. Fala tataadda ma ayyanahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, usipetuke kile alichokiainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Swali linakuja sasa, hal yujzi ikhraju zakati alfitri qimati at'am? Je, itatosheleza kutoa zakatul fitri kiwango cha chakula, pesa? Kachukua mchele huu mathalan basmat yauzwa shilingi 4400 takriban kilo moja, 4400 kilo moja. Kapiga hesabu ya pishi kapata kiasi fulani, sema natoa pesa kumpelekea maskini. Je, itafaa? Unajua, kwa sababu yule maskini mchele atakuwa nao, hana kitoweo, hana nyama, hana mafuta, hana gesi, hana mkaa. Sasa nampa zile pesa, mwingine atampa mchele, mimi nampa pesa. Je, itafaa? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu na alifahamu hayo. Qala hafidhahu Allah, wala yujziu ikhraju qimati at'am, wala haitoshelezi kutoa kiwango cha pesa cha chakula kilichoainishwa. Limadha, kwa nini isifae? Lianna dhalika khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadha hujjatul ula wa hiya qawiyya. Hii ndio hoja ya kwanza, sababu ni kinyume cha alichoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliamrisha zakatul fitri, tunakubaliana ni kitu gani? Ibadatun, ni ibada. Wal ibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifiyya, la tathbut ayu ibadati, haithibiti ibada yoyote illa ma shara'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa aliyeiwekea sheria Mtume sallam na akaweka utaratibu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad thabata anhu annahu qala, na pamethibiti kwake yeye Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda kitendo hakina juu yake kitendo hicho amri yetu, kitarejeshwa. Akhrajahu Muslimun fi sahih. Raddun ay mardudun, chenye kurejeshwa, atarejeshewa mwenyewe asilipwe. Lianna ikhraj alqimati mukhalifun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kutoa kiwango cha pesa ni kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mukhalifun li ashabi rasulillahi sallallahu radiyallahu anhum sallallahu alaihi wasallam, na ni mukhalifu wa sahaba wa Mtume sallallahu radiyallahu anhum. Faqad kanu, kwa hakika walikuwa masahaba, yukhrijunaha, wakitoa zakatul fitri sa'an min ta'amin, pishi ya chakula. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongozewa baada yangu. Na hadithi ambayo nilisema tupigie mstari huku, hadithi ya Abu Sa'id aliposema kunna nukhriju yawm al-fitri fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin, ameainisha pishi ya chakula. Je, wakati wa Mtume hapakuwa na pesa? Zilikuwepo, wakitumia dirham na dinar zikitumika, mapande ya fedha, mapande ya dhahabu yanatumika, na umla wakifanya muamala, wakifanya ya kununua na kuuza, wakiuziana, wakinunua masahaba Mtume radhiallahu anhu. Walianna zakata alfitri, sababu ya pili kwamba haifai kutoa qima. Walianna zakata alfitri ibadatun mafruḍatun min jinsin muayyan, na kwa sababu zakata alfitri ni ibada iliyofaradhishwa kwa aina maalum iliyoainishwa. Fala yujzi ikhrajuha min ghairi aljinsi almuayyan, haitajuzu wala haitatosheleza kutoa kwa jinsi isiyoainishwa. Kama la yujzi ikhrajuha fi ghairi alwaqti almuayyan, kama vile ambavyo haitajuzu wala haitafaa kutoa wakati usioainishwa. Kuna wakati maalum wa zakatul fitri, ukitoa nje ya hapo haitafaa. Kadhalika kuna aina maalumu ya kilichotolewa kwa zakatul fitri, ukitoa kisichokuwa hiko haitafaa. Walianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyanaha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameainisha min ajnasin mukhtalifatin, jinsi mbalimbali. Alitaja tamr, akataja sha'ir. Lao kama pangelikuwa pesa angetaja wanuqud, lakini hakutaja. Je, hakujua Rasul Kwamba kuna kitu kinaitwa pesa, bila shaka alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuainisha katika hadithi ambazo zimekuja, hapakuainishwa. Wa aqyamaha mukhtalifatun ghaliba, na kwa kiwango kitofauti kwa uzoefu. Falau kanat alqimatu mu'tabaratan, lau kama kiwango cha fedha kinazingatiwa, lakana alwajibu sa'an min jinsin, ingelikuwa ni wajibu kutoa pishi ya jinsi hiyo. Kama unaamua kutoa pesa sasa, chukua 10,000 10,000 zitie katika pishi. Sio kutoa pesa, chukua 10,000 10,000 zitie katika pishi. Pishi ni kilo ngapi? Takriban kilo 2.5 mpaka kilo 3. Sasa chukua mezani, weka kilo 3 huku, afutie 10,000 10,000 zile mpaka mezani ikae sawa sawa. Sio ndio kutoa pesa wewe. Utatoa bei gani? Ni 10,000, ukiangalia uzito wake ni mwepesi. Itawezekana? Eh? Sio kutoa wewe, toa. Wama yuqabilu qimatahu min al-ajnas al-ukhra, ili ikabiliane kiwango chake na aina nyingine. Kuna saa ya tamri, kuna saa ya sha'ir, kuna saa ya al-arz, kuna saa ya kadha. Kwa hiyo chukua hivi vyote vinatakiwa kuwe saa kiwango. Chukua na pesa kiwango hiki hiki kile. Itawezekana hilo? Utasema narudi kule kule katika sheria. Kwa sababu imekupiga wewe sasa. Sababu ya tatu, ولأن إخراج القيمة يخرج الفطرة عن كونها شعيرة ظاهرة. Na kutoa kiwango itatoa kwenye maumbile ya kuwa hii zaka ni alama iliyodhihiri, ila kauniha sadaqatan khafiyya, ni sadaka ya ndani, sio pesa, sadaka ya ndani. Fa inna ikhrajaha sa'an min ta'am yaj'aluha dhahiratan baina almuslimin, na kwa sababu kutoa saa itakuwa ni ya chakula ni dhahiri kwa Waislamu, pesa sio dhahiri, sadaka dhahiri, shaira hii ni dhahiri, padhihiri kwa Waislamu. Pesa mtu sio shaira, sio dhahiri jambo hili. Ma'lumatan lis-saghiri wal-kabir, pisha julikana kwa mdogo na mkubwa. Yushahiduna kailaha wa tawzi'aha, wanaona watu kiwango chake na kutolewa kwake. Wayatabadalunaha bainahum, na wameshazoea haya kubadilishana baina yao mambo ya pishi na pesa michele. Bikhilafi ma law kanat naqdan yukhrijuha al-insan khufyatan bainahu wa baina al-akhir, pesa utatoa kwa siri baina yako na yule ambaye unampa. Kwa lazima utoe mchele unaonekana huu hapa. Pesa sio dhahiri, ni siri jambo hili. Au utafunga viroba vya pesa, peleka hii kiroba hiki na pesa za huyu za huyu. Wal ahnafu yaqulun, watu wa Hanafi sasa, madhehebu ya Hanafia, Nu'man bin Thabit, Abu Hanifa, yaquluna, wanasema wao, fi zakati alfitri bilqima, wao wanasema zakat ya kutoa fitri kwa kiwango. Walam yukhalif illa Abu Hanifata, hakukhalifu hili isipokuwa Abu Hanifata rahimahullah. Jina lo khalif kuhusu qima, sema qima inafaa. Sikiza vizuri ya maneno. Wa huwa imamun mu'tabarun muttaba' la khilaf ala hadha, na huyu ni imamu anayezingatiwa mwenye kufuata, hakuna khilaf katika hili. Walaysa min alhatt min sha'ni ay imamin min al-a'imma, wala hakuna alhaq kwa maana kufuata katika mstari, min sha'ni ay imam, katika jambo la imamu yoyote, min al-a'imma idha ma khalafa sunnat ar-rasul, hakuna mstari wa kumfuata ikiwa amekhalifu mtume. An yuqala khalafa, kwamba huyo amemkhalifu, hatusemi hadha la yahuttu min qadri, haliwezi kukaa hili katika kiwango chake na kadri yake. Li'annahu qad sahha anhum jami'an qawluhum, kwa sababu wao wote wamesema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi. Intabi, al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, imamu wa kwanza katika maimamu wale wanne, Imam Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit, Imam Malik, Malik ibn Anas, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, wal-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullah.
Imam Abu Hanifa ni wa kwanza, tunakubaliana sote kiumri ndio alotangulia mwanzo na ndio alokuja mwanzo. Kabla yake masahaba radhiallahu anhum. Na wakati wa masahaba tunaelewa kulikuwa na ghazwa iliyozua taharuki baina ya Muawiya na Ali radhiallahu anhuma. Sawa? Taharuki ilikuwa kubwa. Watu waovu wakaingiza hadithi pale, hadithi dhaifu nyingi sana pale, hadithi zikazushwa, kila mmoja, kullu hizbin bima ladayhi farihun, kila mmoja ajitetea hadithi za kwake yeye, atengeneza hadithi. Wale waovu lakini wanafiki, si wale ambao masahaba wa kweli kweli katika dini. Kwa hadithi zikazimeharibiwa haribiwa. Sababu Hanifa kaja alikuwa ni mchache wa hadithi, lakini ndio imamu katika jamii yake. Wanapokuja watu kumuuliza swali wakataka fatwa, je, awaambie sijui rudini? Hapana, yeye ndo anategemewa katika jamii na katika kijiji. Lazima watu wapate fathu, wapitie wapi? Kwa hiyo alikuwa akitoa rai yake. Ndio maana akaitwa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa ashabu rai, sababu wamemili zaidi katika rai. Si nimeeleweka? Lakini baada ya Imam Malik akatengeneza mpaka marakiz za hadithi, akana kitabu wa al-Muwatta kwa maana kuzichunga hadithi. Walipokuja baadaye kina Abu Bakar ibn Hazm, na wao wakazifanyia tafsiri zile hadithi na kuzichunga. Kadhalika Imam Shafi'i mwanafunzi wa Imam Malik, na alihifadhi al-Muwatta na alisimamia hadithi ya Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Ahmad Abu Abdullah yeye ndo alirakizi zaidi hasa, yeye na Yahya ibn Ma'in rahimahullah, na alikuwa ni imam jarhi wa ta'dil katika zama zake Imam Ahmad, na ni katika ruwati wa hadithi na kitabu Musnad Imam Ahmad, ni mwingi wa hadithi. Kwa Abu Hanifa ni mchache wa hadithi, kwa anapokuwa hajakuta hadithi hutia rai yake. Kwa hiyo katika haya alitia rai yake, lakini hatumlaumu. Kwa nini? Ni mujtahid. Mujtahidi sheria inasema akipatia atapata thawabu mara mbili, akikosea atapata mara moja kwa juhudi yake aliyoitoa. Je, huyo aliyefuata ataingia wapi? Ataingia makosani kwa dalili anayo. Lakini wote rai zao walizotoa walisema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, ikiwa itasihi hadithi huko mkaiona, hayo ndo madhehebu yangu, kauli yangu ni hii, lakini mkiona hadithi sahihi, hiyo ndo dhehebu langu, kauli yangu itakuwa ni batili. Fal a'immatu al-arba'atu sahha anhum hadha al-qawl al-'azim, maimamu wote hawa wanne na wale wengine kina Daud al-Dhahiri, kina Sufyan ibn Uyayna, kina Sufyan al-Thawri, kina Ishaq Rahawayhi, wote walisema maneno haya, idha sahha al-hadith fahuwa madhhabi. Allah aliwafikisha wote kutamka maneno haya kwa vinywa vyao. Wakama qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, idha ja'aka al-qawlu min qawli, itakapokujia wewe kauli miongoni mwa kauli yangu, mukhalifan, inapingana lima jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kauli ambayo yapingana na aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadrib biqawli ardh alha'it, ipige kauli yangu kwenye ukuta, kwa maana iache kauli yangu, wala taltafit ila qawli, wala usielekee kauli yangu, baki kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman yakunu almar'u hatta yukhalifa rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na vipi awe mtu anapingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fa anta idha ma khalafta al-imama fi ma khalafa fihi, ikiwa wewe utamkhalifu imam, idha ma khalafta al-imama fi ma khalafa fihi, kwa utamkhalifu imam kwa alilokhalif, lianna sunnata lam tasiluhu, kwa sababu sunna haikumfika wewe mkhalifu imamu wako, sababu sunna haikumfika. Au lianna alhaditha lam yakun indahu mimma ya'malu bihi, au kwa sababu hadithi haikuwa kwake yeye katika lile ambalo amelifanyia kazi. Kan yakuna muaradan bima huwa aqwa minhu fi nadharihi, kama vile ambavyo atakuwa anakinzana kwa yule ambaye ana nguvu kwa nadharia kuliko yeye. Hadithi ya Mtume ina nguvu kuliko yeye, lakini haikumfika. Au an yara annahu mansukh, au labda aliona yeye kwamba ni mansukh, au la tatabayanu lahu dalalatu minhu, au haikubainika dalili, ila ghairi dhalika mimma ya'ridu lil-a'imma. Kuna mengi ambayo yanatokezea kwa imam. Labda kuna hadithi amezidhoofisha Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala, amezidhoofisha hadithi sahihi, na una sahihi amesahihisha Imamu Ahmad, hadithi ni dhaifu, yatokezea si Kwa hiyo tunakuta hadithi ngapi Imam Tirmidhi kasahihisha, mwingine anakuja anadhoofisha, kwani hakuna? Kwa hiyo tusibezi katika hili, li'annahu la yuqal an yukhalifa imamun min a'immati almuslimin sunnata al-amin, haliingia akilini eti imam miongoni mwa maimamu akhalifu sunna ya mtume hivi hivi tu. Hapana, lazima atakuwa kuna jambo limemtokezea. Walakinna Aba Hanifa rahimahullah khalafa fi hadha al-amr, Abu Hanifa katika hili amekwenda kinyume, kama khalafa fi mas'alati al-wali, kama alivyokwenda kinyume kwenye masala ya wali wa binti kuozesha, amekwenda kinyume. Je, afuatwe? Tutatoa mfano hapa mbele. Walidhalika naqulu lilladhina yaquluna bilqimati qawlan wahida, anasema tunasema sisi kuwaambia wale ambao wanasema kwamba inajuzu kutoa kiwango cha pesa kwa kauli moja, wayaquluna lana imamun mu'tabar, na wanasema sisi tuna imamu anayezingatiwa, huwa mu'tabarun, huwa imamun, tunasema ndiyo anazingatiwa Imamu Abu Hanifa na ni imamu katika maimamu, walakinahu khalafa fi hadha al-amr, lakini hapa amekwenda kinyume, lianna hadha lam yathbut an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sababu hili la kutoa kiwango cha pesa halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an sahaba wala man ba'dahum ila asrihi, hata wale waliokuja baada yake Imamu Abu Hanifa mpaka zama zake zilipofika, hakuna aliyesema haya, walipita kabla yake wengi. Wal a'immatu thalathatu alaysu mu'tabarin, je, maimamu watatu hawazingatiwi? Imam Malik siye, Imam Shafi siye, Imam Ahmad siye? Je, hawa hawazingatiwi? Bila shaka wanazingatiwa. Al-Imamu Malik wal-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad, kulluhum, wote hawa ala adami ijza'i al-qimati qawlan wahida, wamekubaliana kwamba haifai kutoa kiwango cha pesa kwa kauli moja. Falmas'alatu laysat intiqa'a, masala haya si kusafisha safisha, yani anta tantaqi, kwamba unasafisha kitu, liannaka idha akhadhta bi rukhsatin kulli imamin tajammaa fika ash-sharru kullu, sema kila ukichukua ruhusa ya imamu patakusanyika shari zote. Dini haiendi hivyo. Naduru ma'a dalili haythu dara wala nata'assab, qaul Imam Albani rahimahullah ta'ala. Tutembea sisi na dalili pale dalili inapokwenda, wala hatuna ushabiki na mtu yoyote. Imam Albani ni mwanachuoni katika wanachuoni wa sunna, ndio tena ni mu'tabar, tena ni mwanachuoni salafi kabisa anayezingatiwa, lakini hatujakhalifu naye katika baadhi ya mambo mengi tunakhalifu naye katika mambo ya kurejesha mkono hapa. Yeye anasema ni bid'a, bid'a anarejesha mkono hapa baada ya i'tidali. Sheikh Rabi ni mwanafunzi wake Imam Albani, anasema kumbidiisha mtu kurejesha mikono hapa sio sahihi, kamkhalifu imamu wake, si ndio? Mambo hayapo hivyo, tunaangalia dalili. Fanaqulu, tunasema lilladhina yaqulun, wale wanaosema inma hiya alqimatu qawlan wahida, kwamba yafaa kutoa kima kwa kauli moja, akhadhan biqawli Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, kwa kuchukua kauli ya Abu Hanifa. Naqulu, tunamwambia waqad raa Abu Hanifata, kwa hakika ameona Abu Hanifa anna almar'ata tuzawwiju nafsaha, mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe, mwanamke mjane anaweza kujiozesha mwenyewe. Toka huko kakutana naye mwanamume huko, basi na babake kumwambia, akaamua tu nijiozeshe, idhini yangu tayari. Huyo akamwambia nimekuoa, mkubali kukuoa kwa idhini yako, basi mkubali kuolewa, basi kishaolewa, mashahidi wapo, basi hata kama mashahidi hakuna, mkijiozesha basi kisha. Abu Hanifa anaona hivyo yeye. Hadithi inasema vipi? La nikaha illa biwali, hakuna ndoa mpaka awepo wali. Abu Hanifa anasema yafaa mtu kujiozesha mwenyewe mwanamke. Anamwambia sasa mtu huyu, fahal takbal, je utakubali wewe wanaotoa qima? Ipo misikiti hapa inapokea pesa, wanatoa pesa hapa Zanzibar, ipo misikiti. Kuna watu mashehe wanalingania watu, wanahalalisha hili. Sasa tunawaambia wao, fahal takbalu an tuzawwija ibnatuka nafsaha, je utakubali binti yako ajiozeshe mwenyewe? Thumma taati bizawjiha, kisha anakujia akamshika mkono wa mumewe, watadkhulu bihi alayka, anakuingilia kwako. Anakuambia huyu mume wangu, mimi ndo wali.
Ndio wali. Maana hata kwa kadhi, ukienda kwa kadhi, sheria ukienda kwa kadhi, kakataa baba kukuozesha. Ukienda kwa kadhi, kadhi anaandika barua kumwita nani? Baba. Amuulize kwa nini kakataa. Baba aseme nimekataa kwa sababu huyu mtoto anataka kumuoa mwanangu maskini. Ah, hoja sio sahihi. Basi mimi namuozesha. Taarifa anapewa, ndo kadhi anaozesha. Si sababu anataka kumuoa mvuta bangi, amvuta bangi kweli, athibitisha kweli mvuta bangi, kadhi haozeshi. Sababu idhini anayo baba. Si nimeeleweka? Sajiozeshe tu mwenyewe akuletee mume huyo hapo. Huwa yaqulu inna hadha la shay'a fihi hal taqbalu hadha libnatika au liukhtika. Sema jambo hili halina tatizo lolote la kutoa kima. Tunamwambia sasa, je, utakubali binti yako au dada yako anakujia kishaolewa na wewe ndo wali wake pekee uliobakia labda? Kwa sababu wali haudondoki mpaka yule ambaye ana haki aondoke. Haiwezekani akaozesha ndugu wakati baba yuko hai, mpaka baba atoe idhini ozesha. Lakini mimi nataka kuolewa, kakaangu niozeshe, baba tumwambie tusimwambie, haifai kisheria, sababu mwenye haki ya kuwa wali ni baba. Akimaliza baba anakuja juu babu, kwenda juu huko. Wakisha hawa anakuja nani? Mtoto wake aliyemzaa mwanamke, kama ni shabada tayari. Huyu kama yupo kashabada aozeshe, kumuozesha mama yake yeye. Kaka sema namuozesha dada yangu, hapana, mimi ndo mwanao aliyenizaa, ndo mwenye idhini yake, sitaki aolewe na huyo. Ubebe tu jichukulia, hapana. Sasa ajiozeshe mwenyewe, utakubali? Nahnu nasalu limadha taqbalu hadha wala taqbalu hadha. Kwa nini ukubali rai hii ya Abu Hanifa kutoa kiwango cha pesa ukatae rai ya kujiozesha mwenyewe mwanamke? Naona kuwa mkali. Kwa nini? Si uadilifu. Fa idha khalafa al-imamu fi mas'alatin min al-masail, anasema anapokhalif imamu katika masala miongoni mwa masail, naudu ila ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunarejea katika lililosihi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yanqusu hadha min qadri al-imam min shay'in fi shay'in, wala hatumdondoshi na kumpunguzia nafasi yake na cheo chake imamu chochote. Sema hapa imamu kateleza, yusibu wa yukhti'u, anapatia na kukosea, sababu ni binadamu. Sunna yenyewe imekataa kujumuika kwa mtu mmoja. Hakuna mtu, kila mtu huyu anayejua sunna yote, imekataa sunna yenyewe. Atajua huyu Imam Bukhari apokea hadithi ambazo Imam Muslim hana. Imam Muslim ana hadithi, Imam Bukhari hana. Kuna hadithi Imam Ahmad au Imam Abu Daudi anazo, Imam Bukhari na Muslim hawana. Imam Bukhari ndio imamu mkubwa hata kama, lakini hana, si ndio? Ana hadithi 7,000 na kitu Imam Bukhari. Je, ndio hadithi zote zipo? Kwa imekataa sunna, sio mtu yote anajua kila kitu. Hatumpunguzi cheo chake. Liannani inda mukhalafatihi akunu muttabi'an la, kwa sababu mbele ya mukhalafa wake nitakuwa nimemfuata. Kaifa akunu muttabi'an lahu inda mukhalafati iya, itakuwaje nimfuate katika kumkhalifu kwangu kwake yeye? Yani khalif amenikhalifu vile vile, haiwezekani. Liqawlihi huwa fakulluhum sahha anhum idha sahha alhadith fahuwa madhhabi. Fa idhan أنا إذا أخذت بالحديث الصحيح أكون متبعا للإمام عند مخالفة الإمام. Nikichukua hadithi sahihi itakuwa nimemfuata imamu pale alipokhalifu imam. Sababu imam kakhalif kasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Nikichukua hadithi nimefuata madhehebu yake. Japokuwa ikakhalif lakini ndo madhehebu yake ndo haya. Li'anna huwa alladhi amarani qala idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Maelezo ni mengi lakini kwa faida. Miqdar sadaqati alfitri, kiwango cha sadaqatu alfitri. Sa'un bi sa'in nabii sallallahu alaihi wasallam, ni pishi kwa pishi ya Mtume sallam, alladhi yablughu waznuhu bil mathaqil, ambayo inafikia wazini wake kwa uzito 480 mithqalan min alburr aljayyid, inafika uzito wake ni 480 kwa burri, yani kwa ngano iliyokuwa nzuri. Kuna maelezo hapo tutaona. Wa bil jiramat, kwa gramu zetu hizi, yablughu kiluwaini 42 jiraman min alburr aljayyid, kilo 2 na 42 ya burri jayyid. Hii ni kwa mujibu wa al-burr, lakini kadri ambayo tunajua sisi ambayo kwa sisi maarufu ni kuanzia kilo 2.5 mpaka kilo 2 na gramu 800 mpaka kilo 3. Sababu hizi saa zatofautiana baina saa ya Mtume, saa Abdullah bin Mas'ud, saa Abu Musa al-Ash'ari, tofauti. Lakini kwa kiwango cha kuishia cha kusimamia Ni kuanzia kilo 2 mpaka kilo 2 na gramu 800 mpaka kilo 3. Kisha فإذا أراد الإنسان أن يعرف الصاع النبوية فليزن كيلوين و40 جراما من البر، بما كيلو 2 na gramu 400، ويضعها في إناء بقدرها بحيث تملأه ثم يكيل به، kwenye chombo kisha apime. Yakilu bihi baada dhalika ma yukhrijuhu min urzi, min mchele au min aqitin au maziwa yaliyoganda au min daqiqin au unga au ma ashbaha dhalika min ta'ami bani adama. Almuhimu annahu صار عنده صاع rasul. Kwa hiyo ni kilo 2.5 mpaka kilo 3 kwa kufunga maelezo. Sawa, utatoa wewe ya chakula. Wakati wujubi alfitri, sadaqatu alfitri, wakati wujub, wakati wa wajibu, wa huwa ghurubu shamsi min lailati al-Eid, ni pale linapozama jua siku ya Eid, siku ya Eid linapozama jua ndio wakati wa wajibu. Kwa maana tumemaliza Ramadhani 29 mathalan, mwezi umeandama, jua likazama, tushaingia Shawwal tayari, usiku wa Eid ushaingia, pale inaanza kuwajibika kutoa zakati. Au haujaandama, tumekamilisha 30, magharibi yake kishazama jua, basi mwajibika. Faman kana min ahli alwujub, yule ambaye anawajibika kutoa hina dhaka, wakati huo, wajabat alayhi, imewajibika juu yake, wa illa fala, na ikiwa hajafika hapo haitafaa. Anakusudia nini? Ikizama jua la magharibi na wewe umeshatimiza hicho tulichosema, kuanzia hapo umetimiza, wewe ndiye sawa. Kuanzia hapo mpaka kuchomoza kwa mpaka swala ya Eid, wakati huu wote wewe unacho, basi unawajibika. Ama baada ya hapo kamiliki wewe si yaani umemiliki wewe, lakini baada ya swala ya Eid wewe sheria haijakukamata. Wa ala hadha, na kwa hoja hii, fa idha mata qabla al-ghurub, ikiwa mtu atakufa kabla kuzama jua, alikuwa nayo pesa sawa, akafa kabla kuzama jua, walau bidaqaiq, hata kwa dakika chache, lam tajib sadaqatul fitr alayhi, si wajib kutoa sadaqatul fitr kwa sababu jua halijazama, yeye alishakufa, hakuingia katika wakati wa kuwajibishwa. Umeeleweka? Wa imata ba'da al-ghurubi walau bidaqaiq, na ikiwa atakufa baada ya kuzama hata kwa dakika, jua limezama yeye ndo akafa kwa dakika chache tu, wajaba ikhraju fitrati, ni wajibu kutolewa, sababu alikufa wakati muda tayari umeshaingia. Mfahamika? Ha? Akizaliwa baada ya kuzama, kwa maana kwamba wakati wa kuzama yeye alikuwa hayupo, sawa, ilipozama ndipo akaja, kwa hiyo yeye hakuwajibika. Jazakumullah. Na ikiwa umezaliwa kabla, kwa maana kwamba jua limezama tayari yupo duniani, yeye jazakumullah. Wa inma kana waqtu wujubiha ghuruba shamsi min lailati al-Eid, hakika hapana pengine imekuwa wakati wa wajibu ni kuzama kwa jua katika usiku wa Eid, li'annahu alwaqtu alladhi yakunu bihi alfitr min Ramadan, sababu ndio wakati wa kufungua Ramadhan, wa hiya mudafatun ila dhalik, na hii zaka imeegemezwa kwenye fitri, zakatul fitri mudafatun ila dhalik. Fa innahu yuqalu zakatul fitri min Ramadan, fakana manatu alhukmi dhalika alwaqt, imefata hukmu ya wakati huo. Wa amma zamanu daf'iha, na muda wa kuitoa sasa, falahu waqtani, ina nyakati mbili, waqtun fadila, wakati ulio bora, wa waqtu jawazi, na wakati inayojuzu kutoa. Kuna wakati ulio bora ukitoa na kuna wakati inajuzu kutoa. Ama waqtu alfadila fahuwa subhu yawm al-eid qabla as-salah, wakati bora ni kuitoa baada ya sala ya alfajiri, lakini kabla ya sala ya Eid, yani baada ya asubuhi, baada ya sala ya alfajiri, lakini kabla ya sala ya Eid. Kutoka nyumbani wewe ushavaa kila kitu chako, waelekea kiwanjani, kisha njiani na kabidhi, kisha waelekea kiwanjani. Sasa tunaswali takriban kama saa 1 na dakika 15 au sio? Sasa hapo wewe baada ya alfajiri kitoka nyumbani, jitayarishe kabla saa 10, jitayarishe na ahli yako na mtoto wako, Sababu ni sunna wote kama atakazungumza Sheikh Abu Arqam kesho bi tabaraka wa taala. Utia kwenye gari yako ama baskeli au kwa miguu, ndilo bora kwa miguu kama ni karibu, masita mashaka. Wabeba kabisa zakatul fitri yako. Na hii itapendeza zaidi, itakuwa rahisi. Kabla ya hapo ushawaainisha watu wako, nampelekea fulani na fulani na fulani, wanapotoka wapelekea, waelekea kwenye viwanja vya Eid. Kabla ya sala Eid ukatoa. Hii ina fadhila zaidi na thawabu inakuwa ni kubwa zaidi. Lima ruwiya an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kunna nukhriju yawm al-fitr fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'am, tulikuwa tukitoa siku ya fitri katika zama za Mtume sallam pishi ya chakula. Wa fihi aidan min hadith Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitr qabla khuruji an-nas ila as-salah, ameamrisha Mtume sallam zakatul fitr kabla ya kutoka watu kuelekea katika sala ya Eid. Rawahu Muslim. Qala Ibn Uyayna fi tafsirihi عن عمرو بن دينار عن عكرمة قال يقدم الرجل زكاته يوم الفطر بين يدي صلاته, anatanguliza mtu zaka fitri yake pale anapoelekea kwenye sala. Fa inna Allah yaqulu qad aflaha man tazakka, amefaulu mwenye kutoa zaka. Wa dhakara isma rabbih fasalla, akataja jina la Mola wake na akasali. Mfuatana hii kwa ametoa zaka jiani, yukabbir takbira za Eid, kisha anatoa akaenda kusali. Imefuatana pamoja mambo haya. Walidhalika kana fil afdal ta'khir salati al-Eid yawm al-fitr, anasema ni katika bora, jambo bora lililo bora ni kuchelewesha sala ya Eid al-Fitr ichelewe, kinyume na sala ya Eid al-Adha, sababu Eid al-Adha iwahi watu waweze swali wakachinje na wawahi kule ramyu jamarat kule Mina, ichelewe. Liyattasi'a alwaqtu li ikhraj alfitra, ili uwe mpana wakati wa kutoa fitra. Fahadha waqtu alfadila, huu ni wakati bora. Wa amma waqtu aljawaz, ama wakati inayojuzu, fahuwa qabla al-Eid biyawmin au yawmayn, unajuzu ukatoa kwa siku moja kabla ya Eid au siku mbili kabla ya Eid, inajuzu ukatoa kabisa. Lakini ukitaka fadhila utoe asubuhi ya Eid kabla ya adai salati al-Eid. عند البخاري في الصحيح النافع قال كان ابن عمر يعطي عن الصغير والكبير حتى إنه كان يعطي عن بنية، سما mpaka nampa mwanangu النافع، وكان يعطيها الذين يقبلونها وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو بيومين، kwa siku moja au siku mbili. Wala yajuzu ta'khiruha an salati al-Eid, wala haifai kuitoa kwa kuichelewesha kutokana na sala ya Eid. Fa in akharaha an salati al-Eid bila udhrin, ikiwa ataitoa zaka yake ya Eid pasina udhuru wa kisheria, lam tuqbal minhu, hatakubaliwa zaka yake. Li'annahu khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labda ametoka mtu akazuiliwa njiani na udhuru wa kisheria, anapeleka akazuia na udhuru wa kisheria, huyo yeye sheria imemruhusu. Labda anatoka huyo mvua kali, hawezi kutembea, furiko yapita, swala ikapita, huyu ni udhuru wa kisheria, lakini nia yake atoe kabla ya swala. Lakini wewe umechelewa tu kwa sababu umelala baada alfajiri, ukasema kidogo napata kidogo, kapata kidogo, tahamaki ni saa 2:30 ashtuka, na mifuko yako ya michele unayo kwenye kitanda. Wewe unajua muda wenyewe ni mfupi, wafanya makusudi. Sasa man addaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbula, atakayetoa kabla ya sala ya Eid imekubaliwa zaka yake. Faman adaha ba'da as-salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayetoa baada atakuwa ametoa sadaka miongoni mwa sadaka. Je, anapata madhambi? Naam, ya'tham, anapata madhambi kwa kuchelewa kuitoa. Wa in akharaha li'udhrin fala ba's, ikiwa amechelewesha kwa sababu ya udhuru hakuna ubaya. Ka an yusadifahu al-Eid laysa indahu ma yadfa'u minhu, kama yule ambaye imemsadifu Eid lakini hakupata mtu wa kumpa, kila kitafakari hajampata. Au laysa indahu man yadfa' ilayhi, au hakuna yule wa kumpelekea, hawezi labda kwenda, lakini hakumpata mtu ambaye atampelekea. Au yati khabaru thubuti al-Eid mufajian, au inakuja habari ya kuthibiti kwa Eid kwa ghafla, bihaithu la yatamakkanu min ikhrajiha qabla as-salah, katika hali ambayo hawezi kutoa kabla ya sala. Taarifa inakuja asubuhi tayari, tukaswali Eid watu, sudfa kabisa imekuja mufajia. Au an yakuna mu'tamidan ala shakhsin fi ikhrajiha fayansa, An yukhrijaha, au amemtegemea mtu amempa akasahau huyo aliyepewa, fala ba'sa an yukhrijaha walau ba'da al-Eid. In baada ya sala nikupigia simu, mimi nimesahau kuitoa nao nyumbani hapa. Nia yako ilikuwa kabla imechukuliwa, kwa tunakuchukua tumpelekea yule ambaye anamsikia, li'annahu ma'dhurun fi dhalik. Walwajibu, na lililowajibu, an tasila ila mustahiqiha au wakilihi fi waqtiha qabla as-salah, na liwajibu kulifikisha kwa anastahiki au yule anayewakili, yani anasimamia katika wakati wake kabla ya swala. Waqtu aljawaz kama marra li ikhraj zakat alfitr qabla al-eid bi yawmin au bi yawmayn la bi usbu'in au usbu'ain. Khilafu baina alulama, wapo waliosema inaanza kuanza Ramadhani ya kwanza, zipo kauli hizo kwamba Ramadhani ya kwanza inaanza zakatul fitr, lakini kauli ambazo hazikuwa na nguvu katika hili. Al-ahnaf yarawna annahu yajuzu an tukhraj zakatul fitr min awwal Ramadan, wao wanaona inafaa mwanzo wa Ramadhani. Fakaifa takunu tu'matan lilmasakin fi yawm al-eid, anasema itakuwaje sasa iwe chakula cha maskini siku ya Eid, watoa mwanzo wa Ramadhani, ataweka mchele wake pasi ya Eid maskini huyo, si ataula siku ya Eid aje kuombe tena. Wakaifa takunu ighna'an, na utatosheleza vipi mtu maskini kwa kumpa mwanzo? Hadha musadimu lilhikmati allati liajliha furidat, hii inapingana na hikma ambayo kwa ajili yake imefaradhishwa. Thumma innaha takunu idharan li ni'mati llahi tabaraka wa ta'ala 'ala al-'abdi, na hii inakuwa ni kudhihirisha neema ya Allah tabaraka wa taala juu ya mja, bitawfiqi rabbi lahu biadai faradhi siyam, kwa kule kuwafikishwa na Mola wake kutekeleza faradhi ya funga. Sasa wewe tu siku ya kwanza ndio kwanza umeanza kufunga, au shukuru neema ya kuwafikishwa kufunga mwezi upi? Shabani. Wa sunnati alqiyam, na kumshukuru Allah sunna kisimamo cha tarawih, وما تيسر من الأعمال الصالحة، فكل هذا ينتفي عندما نقول نخرج زكاة الفطر من أول يوم من رمضان. Haya yote yanapingana ikiwa tutasema kwamba inafaa kutoa mwanzo wa Ramadhan. Wa inma nattabi'u alwarida 'an ar-rasul sallallahu wa an sahabati, sisi tunafuata yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Famakanu dafi'iha, na sehemu ya kuleta kupeleka hiyo, tudfa'u ila fuqara'i, kupelekewa fuqara almakani alladhi huwa fihi, sehemu ambayo yupo, waqt al-ikhraj, wakati wa kutoa. Sawaun kana mahalla iqamati, sawa sawa iko ni sehemu anayoishi, au ghairahu, au sehemu nyingine, min biladi almuslimin, katika miji ya Waislamu. La siyama in kana makanan fadilan ka Makkah wal Madina, hasa hasa ikiwa ni miji iliyo bora kama Makka na Madina, yafaa. Au kana fuqara'uhu ashadda haja, au katika sehemu mji ambao mafakiri yao wana haja zaidi, kupeleka yafaa. Fa in kana fi baladin laysa fihi man yadfa'u ilayhi, ikiwa kwenye mji hakuna wa kumpa, au kana la ya'rifu almustahiqina fihi, au mji ambao watu hawajui nani anastahiki, wakala man yadfa'uha anhu fi makani fihi mustahiq, utaweka wakili kule atakayetoa. Kwa inafaa ukampa mtu akatoa sehemu ambayo kuna haja zaidi. Hapa Pemba huko mtu kuna haja zaidi, anamwambia hiyo pesa nunua mchele peleka, usipeleke pesa, peleka mchele kwa watu ambao wanastahili zaidi. Walmustahiquna li zakati alfitri hum alfuqara almasakin kama bayanahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanaostahili ni mafakiri wa kimaskini kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tu'matan lilmasakin. Khilafu zimekuja kwa ahlul ilm, je, itafaa kwa wale waliotajwa katika wale watu nane katika aya innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, inafaa kwa wale nane? Wapo waliosema inafaa wale, wapo waliosema hapana, ni kwa maskini na mafakiri. Kwa khilafu hii ipo mbele ya wanawachuoni wa sunna kwa wao. Fala tudfa ala hasabi masarif zakati almali thamaniya, anasema haitatolewa zaka kwa kadri ya kule kulikotoa katika zakati ya mali, sio wale hawakusudii wale watu nane. Wa innama laha masrifun wahid wa humul masakin wal fuqara, inakusudiwa sehemu moja tu, mafakiri na maskini. Fayadfa'u zakata alfitr ilayhim, itapelekwa kwa wao. Lakini khilafu ni mu'tabar. Inna almujtama'a almuslima mujtama'un mutakafilun, hakika jamii ya Waislamu ni jamii inayodhaminiana baina yao. Hadha huwa almujtama'u alladhi aradahu Allah rabbul alamin, na hii ndio jamii ambayo Allah ameitaka, bi inshai ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuanzisha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wabibi'athati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na kumtuma mtume. Law anna almuslimina taqaw rabbahum tabaraka wa ta'ala, law kama watu wangelimwogopa kweli Allah, ma wujida fil ardi muhtajun min almuslimin, pasingelipatikana mwenye uhitajio katika Waislamu. Yani kila mmoja angemtosheleza mwenzie. Latakafalu watanasar, wangelidhaminiana wakatoshelezana wakanusuriana. Wataazaru, wakatiana nguvu Waislamu wao kwa wao. Wataatafu, wakaoneana huruma. Watasanadu, na wakategemeana. Wataadadu, wakashikana mikono. Kaljasadi alwahid, kama kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiwiliwili ikiwa kiungo kimoja kitashtaki, tadaa lahu, huitana viungo vyote kwa ajili ya kiungo kimoja. Sairul jasad bisahar, vinakesha viungo vyote. Walhumma, na joto linapanda. Mtu kaumia mguu huko, lakini jicho halifumbi, linasema nitakuwa pamoja na wewe mguu. Kadhalika sikio nalo halifumbi. Kadhalika moyo upo wazi, macho nao, mwili wapata joto la homa. Kwa sababu gani? Mguu umeumia. Ndio Waislamu watakuwa wawe hivyo, shida ya mwenzio ikuume wewe, sio vipi kishafukuzwa kazi tayari, tayari na bado ile nyuma pia atapokonywa, watamani yani bado engeza engeza engeza, tayari kishafukuzwa na nyumba, sasa mkewe amkimbie hapo, ndo oho. Allah tuhifadhi. Jamii mbovu sana inayojengwa katika hili. Walakin an-nufusa fiha kathiru min al-afati wal-amrad, lakini nafsi zetu zimejaa mabalaa na maradhi. Nasallallahu an yutahhira qulubana ajma'in, tumomba Allah atoharishe nyoyo zetu zote. Fahadha huwa mulakhasu, na huu ni ufupisho ma yataallaqu bihadha al-amr, inayofungamana na amri hii, min hadhihi al-fariidha, faradhi hii allati faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu rabbal alamin bi asma'ihi al-husna, namuomba Allah azza wa jalla aliyemlezi wa walimwengu kwa majina yake mazuri, wa sifatihi al-muthla, na sifa zake zilizothabit, an yuallimana ma yanfa'una, atuelimishe na atunufaisha, wa an yanfa'ana bima 'allamana, atunufaishe kwa aliyotufundisha, wa an yazidana ilma, atuzidishie ilmu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Lakini kama makadirio hapa ya mchele sijui kwa kilogram, adas asfar, adas manjano, adas jubba, fasulia, lubia, bilhun, turmus, ful mudmas, aruzun, daqiqu zir, adi. Almuhim kilogram 2.5 mpaka 3 ndio kiwango cha kutoa zakatul fitr. Naktafi huna, wallahu a'lam.